Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huku nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times, he's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu, "Look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi," anambia, "Basi mke wangu nakuja kusupport." That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate it.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka anakufuata?
Ana kazi zake. My man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi?
I mean muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako.
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi na kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Nina kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu.
Okay.
Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay. Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini soft care na nini imenifanya ni sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa maana ya yeye watoto wako wakija ndio mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama MJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah, jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?"
Okay.
It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay. Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna. Na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto ilikuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moments na Hamisa.
Yaani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa kukutana naye?
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there's no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho Zari. Inaonekana kama
Naomba swali la mwisho liwe kuhusu Softcare tafadhali.
basi la pili ndio mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa liwe Softcare.
Okay, nitafanya hivyo.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi kuhusu Softcare.
Nitaliuliza sasa hivi. Okay, that's hard. Naomba kuuliza afu nitauliza soft care. Nataka kujua uhusiano wako na Mange Kimambi. Pengine umewahi kumcheki private kwamba
Ndio nani huyo? We are, yani ukiangalia in this room it's full of all successful people and we are talking Softcare diapers.
okay, Zari, niambie kuhusiana na soft care.
Who is that? Yeah.
Umesema mna mpango wa kwenda Muhimbili, lakini pengine kuna watu wengine ambao wana uhitaji na hiyo product hawawezi kumudu.
Yeah.
Wewe kama Zari ambaye unatufahamu wa Tanzania, wapi tunafeli, wapi ambapo tunafanya vizuri, una mpango gani tofauti na watu ambao wako hospitali peke yao?
The people want to get the product lakini hawawezi.
Oh, yeah?
I think Lucy will be able to answer that because kuna discounted prices, especially some of the schools, kuna NGOs which we are partnered with. Wao yani wanakuja kununua soft care pads from us, alafu wanachukulia some of the communities who cannot afford, na wale wamepewa special discounted prices than the actual retail price.
Okay.
So that is how also we are trying to empower the community. Kusema ukienda like this village, there is people who cannot afford. NGOs zinakuja kununua kwa bei ya chini, alafu wao wanaenda kusupply the community.
Okay.
Hongera sana, nimekuona umeenda Umra. Mashallah, hongera sana. Uko kwenye funga na Shakib ndo mwanaume wako wa kwanza kwenda naye Umra, na why mlienda kukutana Umra baada ya kuona mlikuwa hamko kwenye maelewano? Shakib alikuwa Uganda na ulikuwa South Africa.
Hivyo vitu vinakuwepo. I mean, in all relationships kuna ups and downs vinakuwepo. But I think most of the time how you over important. Lakini yani watu kutopatana in a relationship is very very common. Lakini hii trip ndio tume We planned this trip tangu last year, so we wanted to go August, hatukwenda. Tukataka kwenda November, hatukwenda. January nikawa busy na shule because tunafanya recruitment for new students in South Africa. Basi ndio tukasema March we can go.
So mlipatana before kukutana Umra?
Yeah.
Okay. Hongera. Uko kwenye mfungo wa Ramadhan?
Yeah, I'm fasting.
Nice. Hongera.
Okay, asanteni sana. I hope maswali na majibu yote yamejibiwa vizuri na